Wanaoshinda ndio wanaofanikiwa, wanaofanikiwa ndio wanaitwa washindi. Kwamba huwezi kushinda bila kufanikiwa. Wanaoshinda ndio wanaofanikiwa. Mafanikio yamefungamanishwa na washindi, na ndio maana kwenye jambo lolote wanatafuta mtu wa kwanza. Hapo anasema sijui Christmas kuna nini na nini, mtu wa kwanza. Kwa hiyo hivyo hivyo washindi, watu wanaotangulia mbele. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima utangulize imani ya ushindi. Huwezi kufanikiwa bila kuona ushindi wa kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia hivi. Sikia. Wangapi wanaamini jioni wanaenda kulala? Nauliza swali. Wangapi wanaamini jioni wanaenda kulala?
Amen.
Au ulali unaenda?
Ah.
Haya. Wangapi wanaamini jioni wanaenda kula chakula?
Amen.
Hicho chakula kimekuja, si umeshakiandaa? Kuna siku umekosa kula chakula? Kwa nini unaona ushindi kwenye chakula, huoni ushindi kwenye kufanikiwa? Chakula ni sehemu ya ushindi ya kufanikiwa. Lakini ona kwamba wangapi wanaamini kesho tutaonana kwenye imani? Hamna imani tutaonana kesho?
Amen.
Shall meet tomorrow. Kwa hiyo sasa kama una imani ya kesho tutaonana, amini kwamba kuinuka, kufanikiwa kunawezekana.
Amen.
Kuishi maisha bora inawezekana.
Amen.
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 Kujenga mjengo wa baraka inawezekana. Inawezekana kuheshimika.
Amen.
Amen. It is possible. You are the winner. Wewe ni mshindi zaidi ya kila mtu.
Amen.
Unabaki Mungu akwambia utaishi kwa ajili ya mitihani ya Kitanzania. Unaambiwa utaishi kwa sababu amekuumba kwa mfano na sura yake. Ziko baraka, baraka ziji kwa sababu ya kupata kwako sita. Sema amen. Haijalishi umeenda kuchukua karatasi unakuta hesabu hata moja max hamna, kuna masifuri wamekuwekea masikio, tunamwambia glory be to God. Hesabu ndio umefeli, mimi na akili. Kwa sababu kitendo cha kuingia kwenye mtihani si akili. Mwambie jirani yako hiyo vipi? Sema amen. Acha kumtisha mtoto wako akija na max 7. Mwambie mwanangu umeshinda 7, ni ukamilifu wa Mungu. Pambana, ongeza bidii ili kesho upate 70. Haleluya. Washindi hawatamki tu, utaambia hii nyumba kwa jina la Yesu. Hapa mahali ni pa baraka. Hapa mahali ni ikulu ya kwangu. Hapa mahali vyakula vizuri mtaingia in the name of Jesus. Hayo ndio maneno ya washindi.
Amen.
Sio unakaa wewe unaanza tu yani sijui ningezaliwa pamoja na mama Katwale, sijui unajikatia tamaa. Si wewe yani unapita tu barabarani uko peke yako unazungumza, utazama unafanya maombi. Sijui huyo yani ingekuwa uwezo wangu. Yani ingekuwa uwezo wangu baba Dani ningeshaachana naye. Wewe vipi? Baba Dani baraka yako huyo. Sema amen.
Amen.
Mungu ana makusudi. Amekuumba ili ushinde. Amekuumba ili usupport wewe baba Dani. Una heri wewe. Biblia inasema imba wewe uliye tasa, piga kelele wewe ambaye una kitu, sema ninacho kitu. Haijalishi leo sina hela, kesho nitafanikiwa. Haijalishi leo ninavaa mavazi yamechakaa, kesho nitavaa mavazi ya thamani. My time is come. Ona kupanda ndege, ona kusafiri safari za baraka. Acha kuona misiba, ona uzima kwa nyumba yako. Sema hapa hakuna mtu atakayechoka, kwa kuwa Mungu ninayemwabudu hazimii wala hachoki. Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Rika sekete. Mungu akiona unakiri maneno ya uzima, anafungua mlango wa baraka, anatuma malaika kukutumikia. Unashangaa, unatoka hapo unakutana na muujiza. Kwa